Kampuni ya Danube Home, ama tuseme lile duka la Danube Home ambalo hivi karibuni lilifunguliwa tawi lake la tatu hapa Dar es Salaam, ambapo Zari The Bosslady ndo alikuwa host wa tukio zima, na unafahamu jinsi ambavyo tukio lilikuwa kubwa. Kabla ya hapo, Hamisa Mobetto alikuwa ameweka tangazo katika akaunti yake ya Instagram la Danube Home ambalo limeigizwa na Diamond pamoja na Zari The Bosslady. Aliweka kama kijembe fulani kumpiga Zari kuhusiana na zile hereni ambazo Zari alikuwa anazizungumzia pale, na yeye akaandika kwamba it's about time nifuate hereni zangu Danube Home, I hope they are still there. Akawa ametagi pia GSMO. Sasa kitendo hicho kwa Zari na Danube hawajakichukulia poa. Walitumia wanasheria ambao wanajulikana kwa jina la Alba Law Chambers kumuonya Hamisa Mobetto kutotumia tena tangazo hilo katika akaunti yake ya Instagram na kumuonya afute lile ambalo ameliweka kwa sababu anafanya kwa matumizi yake binafsi kujiongezea umaarufu. Na hii barua wakawa wameandika hawa wanasheria ni tarehe 9 mwezi wa 10, siku moja tu baada ya Hamisa kuwa ameandika hivi, lakini hii barua imesambaa kuanzia siku ya jana. So walimaddress Hamisa Mobetto Mbezi Beach, wakaandika yahusu utumiaji wa tangazo la Danube Home Tanzania. Sema rejea kichwa cha habari hapo, tumeelekezwa na sisi tunaandika barua hii kwa niaba ya mteja wetu ambaye ni Danube Home Tanzania. Barua inasema kwamba mteja wetu aliyetajwa hapa ametuelekeza kwamba kuandika barua rasmi kuhusiana na hiki, kwamba mteja wetu amesema umekuwa ukitumia tangazo lake la video la Danube Home katika akaunti zako sasa Instagram kwa ajili ya kujipatia faida wewe mwenyewe, yani kwa maana for personal gain. Tunakueleza kwamba mteja wetu hakutambui wewe kama wakala ambaye anawakilisha kampuni hiyo kwa hapa Tanzania. Tunashukuru kwa publicity ambayo umetupa kutokana na hilo, lakini wewe sio mtu ambaye umeidhinishwa kutangaza tangazo hilo ama kuweka video hiyo. Kwa hiyo tunakuomba sana ufute video hiyo na kutojihusisha tena na matangazo ya mteja wetu, kwa sababu kwa faida yako wewe mwenyewe, bila kuwa na makubaliano ambayo yameandikwa na wahusika wa hiyo kampuni. Tunaamini kwamba hicho ambacho tumekisema kiko clear na wewe utaifanyia kazi haraka iwezekanavyo. Kind regards. Huyu akaandika ni Nabina Saif ambaye ni partner kutoka kampuni hiyo ya Aba Law Chamber. Na sasa sijui hatua gani itafuata zaidi ya hapo, lakini ndio hivyo tena kwamba kumbe kitendo cha Hamisa kuweka lile tangazo Danube hawakuwa wamefurahia na wamemuonya kwamba asijihusishe tena na brand yao, labda kama akiidhinishwa na wao kama mwakilishi wao. Wanayemtambua sasa hivi ni Zari The Bosslady peke yake. Kwa hiyo ndio hivyo, amepigwa marufuku. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata mambo mengi zaidi.